Kwenye kikao na wanahabari, mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha COTU Rajab Mwondi amesema kuwa yuko tayari kuunga mkono mfumo huo wa BBI, huku akiwarai wakazi pia kuunga mkono BBI.
Mwaka ule uliokwisha mwingine Atwoli alisema Raila, Uhuru salimiana na Raila kwa sababu nchi ilikuwa imeanza kuwaka moto. Salimiana na Raila ili nchi ipate amani. Na mkisalimiana tu saa hiyo na dakika hiyo kutakuwa na amani. Ndio Raila bachaliza na Kenyatta Harambee House. Nchi ilinyamaza.
Ameongeza kuwa mfumo huo utasaidia pakubwa kupunguza visa vya watu kupigana wakati wa uchaguzi mkuu unapokamilika na baada ya mshindi kutangazwa na Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC.
Tunahitaji mabadiliko ya katiba ili tuwe na kitu inaitwa inclusivity ambacho kinaunganisha watu wote pamoja. Hii mambo watu wakienda kwa election aliyoshinda na kwenda na viti, mambo yote, viti yote na serikali yote na wengine wanakwenda bure, ndio inaleta kifo na kupigana kila wakati. Tunataka serikali, katiba ibadilishwe. Ikishabadilika basi tuende kwa uchaguzi tukiwa pamoja. Wenye kushindwa wapewe hata kitu pia na wao.
Vilevile, msimamizi wa wilaya katika kanisa la PAG Kenya Elfas Akala ametaka serikali kutoa mafunzo maalum kwa wananchi kuhusiana na BBI kabla haujabuniwa.
Tukielewa sisi hatuna shida. Kama ni kupiga no tunapiga nini? No. Kama ni kupiga yes tunapiga nini? Yes, kwa sababu tumeelewa. Kama kanisa tunaombea taifa la Kenya katika hali zote, licha ya kwamba kuna mambo mbalimbali, licha ya kwamba tuna uzito mbalimbali, lakini naomba ya kwamba nchi yetu ya Kenya iweze kuwa na amani. Wakati tunaenda katika kura zinazokuja zile zingine, licha ya kwamba watu wameanza kusimama hapa na pale, lakini nasema kwamba mwaka wa 2022 tupate kura za amani.
Nikiripotia habari za TV Magharibi, mimi ni Oscar Wesonga.